Tumeelewana vizuri? Kwa ajabu utakuta hao Waislamu wanafika pale. Mwingine utaona ananywa mikono anaomba dua. Kwenye sanduku pale limefunuliwa, anaonekana yule bwana jicho lake, ati mwingine Muislamu anaomba dua. Wapi kanisani? Jahali kabisa. Jahali. Na hii ni udhaifu wa itikadi kwa baadhi ya mtu hafahamu ile itikadi yake ya Kiislamu. Sisi tuna itikadi. Ukifeli kwenye itikadi umefeli kwenye kila kitu. Na itikadi ndiyo rasilimali yetu ghali. Aqida, itikadi. Kwa sababu tuna msingi wa alwala walbara kwenye itikadi. Sasa mwingine anakuwa hana budi, amebananishwa. Kwamba yeye ni kiongozi umechaguliwa, sasa serikali haijui mambo hayo, labda sasa ndio umeitwa pale kwa nafasi yako. Haya, mheshimiwa nani hapa, shekhe nani tunamuita hapa, nafasi yake hii nani? Wengine ndio wale wanaotumia tauria. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe ndugu yetu huyu marehemu huyu kwa mujibu wa matendo yake aliyotenda na jinsi alivyoihudumia, alivyolihudumia taifa, jinsi alivyofanya amali zake kubwa kubwa. Basi tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe anachostahiki. Nyinyi mnaelewa kwamba anastahiki mazuri kwa alitumikia taifa, kumbe yuko kwingine, ampe anachostahiki, kanusurika. Huyo anaondoka zake. Mbaya yusema aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Mwambie jahili wewe. Anasema Sheikh, istijabatan minhum li raghbati ba'd almas'ulina. Wana maneno ya Sheikh hayo. Istijabatan minhum, wanafanya hivyo kwa lengo la kutekeleza matakwa ya baadhi ya viongozi au ghairihim, au wasiokuwa hao. Walaita al-amra waqafa inda hadha al-hadd, walaita al-amra waqafa inda hadha al-hadd, laiti jambo lingelikuwa pia limeishia hapo. Sheikh anasema walakinnahum, lakini hao mashekhe hao, ma'al asafi shadidi, pamoja na masikitiko makubwa, yasmauna, wanasikia kalimata al-kufri, maneno ya ukafiri, wadhalali, na upotevu, min baadhi almutakallimina fiha, kutoka kwa baadhi ya wasemaji kwenye masala hayo. Wakad yakunu muslima, na huenda akawa ni muislamu huyo mtu, thumma yunsitun, kisha wananyamaza kimya, wala yantiqun, wala hawasemi chochote. Wanaweza akakosea mtu akazungumza maneno yasiyokuwa ya sawa, lakini shekhi limekaa pale na kilemba chake kimya, hana cha kusema. Ukija ukimuuliza huku nje, kwamba shekhi, mtihani bwana, mtihani sana, watu wetu mtihani sana. Sasa ungesema pale, si ungeokoa jahazi, si ungebainisha? Hawezi kufanya hivyo. Sheikh sema haya ni masikitiko makubwa. Unaweza kusikia neno la kufuru likisemwa pale, likitamkwa. Mfano washasikika baadhi yao wakisifu nchi kwamba tupewe nini jamani, tupewe nini nchi yetu hii? Nchi ina maziwa, nchi ina mito, nchi yetu ina bahari, nchi yetu sijui ina madini. Kuna madini yanapatikana hapa peke yake, hayapatikani kwingine kokote. Mungu jinsi alivyoibariki hii nchi, yani kama tungeambiwa tumpe utaifa Mungu, basi tungesema Mungu ni Mtanzania. Wallahi na wako Waislamu wamekaa wanasikiliza, huyu Mungu atakuwa ni Mtanzania, yani jinsi alivyoipendelea Tanzania. Yasemaje ile aya kwenye Qur'an, au taati billahi wal malaikati qabila Au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samaa. Unataka umpe Allah kabila, unataka umpe Allah utaifa, waliyadhu billah. Na wako wamenyamaza kimya wanasikiliza. Wala yudhhiruna hukma ash-shar'i fi dhalik, na wala hawadhihirishi hukumu ya kisheria katika masala hayo. Wa hum ya'lamun, na wao wanajua kabisa. Unaona balaa jamani, mtihani. Ndio maana wanazuoni wakubwa hawakuwa wakikubali kupewa vyeo alafu wakataamaliana na serikali zao. Wanazuoni wakubwa wenye uchamungu, mtu alikuwa na hapana, umufti hapana, ukadhi hapana, kwenye chini jamani, chini. Wanakimbia, wengine walikimbia miji. Chukua hili, yani shekha anakimbia kwa sababu ataka kuteuliwa, kapata fununu, kakimbia. Alafu na watu wa leo mtu anakwenda kuroga achaguliwe, ataroga achaguliwe. Wengine walipopelekwa kwa wafalme, kama sikosei Imam Sufyan ath-Thauri kama sijasahau, kufika kwa mfalme ndo kaingizwa ikulu sasa pale, kama sisi tumeona huyu anatufaa, akajipa uchizi pale pale, akajifanya chizi. Mara anashangaa mabusati, anauliza mmeona shilingi ngapi hili? Ha, hiki mmekipata wapi hiki? Hiki mmenunua wapi hiki? Yule mfalme akamuona, huyu jamaa sio mahamumu huyu. Mwisho akasema mtoleeni mwenda wazimu. Kutoka nje akasema alhamdulillah rabbil alamin, huyo kutoka sisi. Walijifanya hivi kukwepa jukumu hili ambalo huenda likateketeza dini yake. Kwa masuhulia ni mkubwa, si masala mepesi. Anasema wala yudhhiruna hukma ash-shar'i fi dhalika, na wala hawadhihirishi hukumu ya kisharia katika masala hayo. Wa hum ya'lamun, ilhali wanajua. Mithla qawlihim, mfano wa kauli yao, mithla qawli ba'dhihim, mfano wa kauli ya baadhi yao wanaposema innahu la farqa baina muslimin wa masihi, hakuna tofauti baina ya muislamu na masihi. Wenyewe wanatumia hilo masihi, wanapenda kuitwa masihi. Na huyo ni masihi, yani ni mfuasi wa Isa, Masihi bin Maryam. Lakini hili neno wanasema wanazuoni, hapana, sisi tutawaita manasara kama walivyoitwa na Allah. Yusuf al-Qaradawi ghafara Allahu lahu wa rahmatullahi alayhi alikuwa akisema tusiwaite kwa majina ambayo hawayapendi. Ikiwa tukuita manasara wanachukia, tusiwaite manasara, tuwaite masihiyun. Ndio jina wanalopenda ili masihiyun. Kwa kuwa hii dini, nasema dini zote hizi adiyanu samawia, dini zote ni dini za mbinguni. Kwa amethibitisha kwamba kuna udugu baina ya hawa na amezungumza mengi Yusuf Qaradawi juu ya masala ya takribu, kukurubisha baina ya Waislamu na Manasara. Tusiwe na ugomvi, tusiwe na kadha, tusiwe na kubaguana sisi sote. Kama yule mzee mmoja wanasema aliozesha binti yake kwa Mnasara, kuja kuhojiwa akasema huyu anapita kwa Muhammad, huyu anapita kwa Yesu, kwa Isa. Ni njia tu, lakini wote watakwenda kwa Allah. Yaani wapita kulia, wapita kushoto, wanakwenda kukutana mbele ya safari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mitihani mikubwa hasa kwa kipindi hichi jamani, wallahi alazim. Yaani ukipata maelezo mabinti wa Kiislamu wanavyoolewa na manasara, wanavyozalishwa na manasara, mambo yanasikitisha kwa kiasi kikubwa kabisa.
Wallahi alazim. Chuo cha Mbeya vijana walimaliza kipindi kile walituhadithia, binti ya Kiislamu, binti wa visiwani tena, anaishi Kimada na Naswara, wanakaa nje ya chuo. Ya walisema kwamba labda mazingira yake yalikuwa ni magumu, yule bwana akamnusuru, bwana tutakuwa tutaishi wote kwenye kichumba chake mtaani. Kwa asubuhi wanaingiza chuo, jioni ukitoka wanaongozana. Yule bwana mpaka akawa anafanya kejeli Waislamu, anaita mashemela, mashemela, mashemela zangu. Kuna kitu kinachokera kama hicho, kama tamani umshike ile koo alafu mtoe ile roho yake alafu itafune mbichi mbichi. Lakini sasa ni dada zetu wanafanya hivi, ni dada zetu. Zinaa haramu kwa kila mtu, lakini basi ndio uzini na mnaswara. Zinaa haramu kwa Muislamu zake, lakini basi ndio uzalishwe na mnaswara. Haya mambo yapo, wanaonelea mambo ya kawaida. Mtu anaweza akamleta, kuna mwingine amleta mchumba kwa babake. Ah, vipi mama, wewe mimi nataka niolewe na huyu. Kuja kuulizwa jamaa mnaswara. Ah, vipi mama, mbona nataka hivyo hivyo. Huo ndo mchumba nilimchagua. Kwa hiyo mtaniwezesha au mniwezeshe nichukue uamuzi wangu mwingine. Kwa mengi sana unasikia hizi haya maneno mpaka unajisikia vibaya. Na chuo fulani hapa Dar es Salaam kadhalika, miaka ya nyuma huko, kijana wa Kinasara anajifanya anamsomesha binti wa Kiislamu chuo kikuu fulani hapo. Mwisho wa yote yule binti akarubuniwa, yule bwana akaenda naye kufanya naye fahisha, akamrekodi. Binti anavua juba, anavua niqabu, anavua nini, anamaliza kila kitu. Alafu siku ya pili anakwenda kuonyesha watu chuo. Huyo anavua niqabu ninja, hakuna chochote huyo. Zikaenea zile miaka kadhaa. Kwa hiyo wana mambo mengi sana. Wallahu almusta'an. Innahu la farqa baina muslimin wa masihi, hakuna tofauti baina ya muislamu na mnasara. Au wanasema ad-dinu lillah, dini ni ya Mungu, wal watanu liljami', na nchi ni ya wote. Sheikh anasema pia maneno sio sawa sawa, kwa yana mazingira na mazingira utasema haya kwamba sio sawa. Wa hakama akharina bishahadati liman laysa muslima, na wamehukumu wengine kuwapa shahada waliokufa ambao sio Waislamu kwamba kafa shahidi. Hili ni kweli Sheikh amelisema miaka sikumbuki mitatu minne nyuma, aliuawa mwandishi wa habari Mnaswara, ila ni Palestina, Mnaswara Mpalestina, kwamba alikuwa akipambania nchi kadha kadha, kafa kwenye mapambano, kafa kwenye kazi yake. Waislamu walikwenda kumzika na wakampa shahada kwamba kafa shahidi, yani kafiri afu kafa shahidi. Ma ilmihim, pamoja na kutambua kwao, anna almuslima nafsahu, kwamba muislamu mwenyewe mwenye nafsi yake, la yuhkamu lahu bishahada, haifai kumpa hukumu kwamba kafa shahidi, illa bishurutin ma'rufatin ladayhim, illa kwa masharti yanayotambulikana kwao. Si kila aliyekufa kwamba asema huyu kafa shahidi, fahimu shahidi bwana, huyu shahidi huyu. Ndio maana Imam al-Bukhari ameandika mlango kwenye Sahihi al-Bukhari, babu la yuqalu fulanu shahid, mlango ambao unajulisha kwamba haifai kusema fulani ni shahidi, haifai. Sisi tutakayembainisha kwamba ni shahidi ni aliyeshuhudiliwa na sharia. Umar Al-Khattab shahid. Naam, kwa nini? Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan shahid. Naam, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hussein bin Ali kauawa shahid. Tumeelewana vizuri eh? Lakini si kila aliyeuawa hata kama kwenye jihadi ya kisharia kwamba kapigana kafa tukasema huyu ni shahidi, sababu hatujui nia yake, alifia kwa nia gani. Tutakachokisema twataraji kafa shahidi, hatukati kwamba huyu ni shahidi, sababu hujui kafa kwa nia gani. Kafa kwenye mapambano yale yalikuwa anaonesha, anatunisha misuli, aonekane yeye kwamba ni jabari. Alikuwa ana nia hiyo, au nia yake ilikuwa ni kulinyanyua juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Shahidi ni aliyekufa kulinyanyua neno la Allah liwe juu. Man qatala litakuna kalimatu llahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Aliuawa au alipambana akafa kwa lengo na dhamira kulinyanyua juu neno la la ilaha illa Allah, huyo kafa fi sabilillah. Sababu walimuona mmoja akiwa ameingia kwenye vita, anapasua safu za makafiri, anakitwa huku anapigwa huku, lakini bado yupo anapambana, anasonga mbele. Masahaba wakasema, ha, yule mtu akifa mtu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa fi nar, yule ni motoni. Kauli ile ikawashtua baadhi ya sahaba, he, Muislamu mwenzetu tuko naye kwenye safu, anahatarisha nafsi, anapambana, anasonga mbele, harudi nyuma, majeraha. Mmoja akamfuatilia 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 mpaka mwisho anamuona baada ya kuwa majeraha yamemkithiri kwenye mwili wake, ta'natan birumhin, hapa kachomwa mkuki, hapa kapigwa panga, akataka kujiharakishia kifo, akachukua ncha ya upanga wake akajiwekea kwenye roho yake, kwenye shingo yake, akajikita ili awahi kufa, kajiua. Akarudi yule sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nashahadia kwamba wewe ni Rasulullah, nimemuona yule bwana ya Rasulullah amefanya haya na haya na haya. Mtume akamwambia, nilikwambieni. Kisha akamwambia Bilal, adhin fi nnas, watangazie watu anna Allah yuayidu hadha ad-din birrajul fajir, kwamba Allah pia huitia nguvu hii dini ya Kiislamu hata kupitia watu waovu. Akapambana kuwapa nguvu Waislamu, lakini si katika watu wa peponi. Kwa hiyo si kila ambaye yuko kwenye maandamano kwenye kitali, maandamano sio kitu, si upuuzi tu. Ambaye yuko kwenye kitali, aliuawa kwenye kitali, kwamba kauawa kwamba ni shahidi. Tunasema tunamtarajia nini? Shahada. Hatukati kauli kwamba ni shahidi, kama walivyosema wanaharakati, mashahidi wa Mwembe Chai, ndugu zetu wameuawa kwa dhulma, rahmatullahi alayhi, Allah warhamu, na Allah atawalipa wote walihusika na mauaji yale, atawalipa wote walihusika na mauaji yale, wamedhulumiwa ndugu zetu wale, lakini hatufikii kusema ni mashahidi. Tumeelewana vizuri eh? Tunasema wameuawa kwa dhulma na damu zao zitakwenda kulipwa siku ya Kiyama. Kila alibashir, aliyeamrisha, aliyeamriwa, akaamrika, atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sababu kila aliuawa kwa dhulma atamkamata aliyemuua mkono, atamshika mkono, atakwenda naye kwa Allah, alafu atasema ya Rab, sal hadha fima qatalani, ewe Allah, muulize huyu ameniulia mimi kwa nini? Huyu muulize kwa nini kaniua. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamshika mkono mpaka kwa Allah, ya Rab, sal hadha fima qatalani, muulize huyu ameniulia nini mimi. Wa ghairi dhalika min almukhalafat, na mikhalafa mingine isiyokuwa hiyo. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam, ndio sala.
Anasema rahimahullahu ta'ala, an Abi Mas'ud, ya pili ba kuna alif, ndio hiyo athari ya Ali bin Abi Talib, athari ya Umar alipokwenda Sham. Ya pili ni Abu Mas'ud. An Abi Mas'ud, kutoka kwa Abu Mas'ud Uqba ibn Amri radiyallahu anhu, anna rajulan sana'a lahu ta'aman, ya kwamba bwana mmoja alimtengenezea chakula. Fada'ahu, akamwalika. Faqala, akamuuliza, afil baiti sura, je, kwenye nyumba kuna mapicha? Sahaba anamuuliza huyo mtu aliyemwalika. Qala na'am, akamwambia ndiyo. Faaba an yadkhula, akagomba kuingia. Hatta kasara sura, mpaka alipovunja vunja yale mapicha, kama ni sanamu alipovunja vunja, kama ni ya kuchora, kufutafuta. Thumma dakhala, kisha akaingia sahaba radhiyallahu anhu. Hadithi amepokea al-Imam al-Baihaqi na sanadi yake ni sahihi kama alivyosema al-Hafidh kwenye Fath al-Bari. Wa'allaqahu Abu Bakri al-Marrudhi katika kitabu al-Wara', fi kitabu al-Wara'. Naam. Jim manake ameweka kwa mfumo wa abjad, abjad, alif ba jim jim. Qala al-Imam al-Auza'i, amesema al-Imam al-Auza'i Abu Amri, la nadkhul walimatan fiha tablun wala mi'zafun, hatuingii sisi, la nadkhul walimatan, hatuingii kwenye walima, fiha tablun, ndani yake kuna ngoma inayopigwa, wala mi'zafun, wala ala za kimiziki, mi'zaf. Rawahu Abu al-Hasan al-Harbi katika kitabu al-Fawaid al-Muntaqa bisanadin sahihin anhu. Hizo ni hadithi ambazo amezitaja au ni athar ambazo amezitaja Sheikh kujulisha matendo ya salafu salih, hawakuwa wakiingia kwenye walima wenye munkar au wenye maasi. Masala 31 anasema rahimahullah, ma yustahabu liman hadara ad-da'wa, yanayopendekezwa kwa aliyehudhuria wito. Wa yustahabu liman hadara ad-da'wata amran, na upendekezwa kwa ambaye amehudhuria wito mambo mawili. Al-awwal, la kwanza, an yad'u li sahibiha ba'da al-faraghi, an yad'u li sahibiha, amuombe dua huyo mwenye huo wito, ba'da al-faraghi, baada ya kumaliza, bima jaa anhu, kwa yale yaliyokuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuombe dua kwa hadithi zilizosihi. Wa huwa anwa', nazo ziko aina nyingi. Alif, an Abdullah ibn Busri, kutoka kwa Abdullah ibn Busri, anna abahu, ya kwamba baba yake mzee Busr, sanaa linabii sallallahu alayhi wasallam ta'aman, alimtengenezea Mtume sallallahu alayhi wasallam chakula, alimwandalia. Fadaahu, akamuita. Faajabahu, Mtume akaitika wito. Falamma faragha min ta'amihi, alipomaliza kula chakula chake, qala, akasema katika hali ya kumwombea dua, Allahumma, ewe Allah, ighfir lahum, wasamehe, warhamhum, na uwarehemu, wabarik lahum fima razaqtahum, na uwabarikie katika kile ulichowaruzuku, uwatilie baraka. Wanasema wanazuoni, hii dua imekusanya kheri za dunia na kheri za akhera. Amekusanya kwenye dua moja kheri mbili za dunia na za akhera. Ighfir lahum, hii ni kheri ya dunia ya akhera. Warhamhum ni kheri ya akhera. Wabarik lahum fima razaqtahum, kheri ya dunia. Watilie baraka kwenye vile ulivyoruzuku, wape baraka tele. Kwa hiyo mwenye chakula unamwombea kheri za dunia na za akhera. Ba anil Miqdad ibn al-Aswad, kutoka kwa Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami radiyallahu anhu, qala, amesema qadimtu ana Kwenye riwaya aqbaltu badala ya qadimtu, aqbaltu. Qadimtu ana wa sahibani li ala rasulillahi, tulikuja mimi na masahiba zangu wawili wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fa asabana ju'un shadidun, kwenye riwaya waqad dhahabat asma'una wa absaruna min aljahdi, alisema hivyo, waqad dhahabat asma'una, usikivu wetu ulipotea, uoni wetu ulipotea, yani hatuoni vizuri, hatusikii vizuri, jinsi tulivyokuwa na njaa na mashaka na tabu. Fa asabana ju'un shadidun, tukapatwa na njaa kali. Fata'arrafna linnas, tukawa tunaombaomba watu. Falam yudhifna ahadun, hakuna aliyetupa dhifa. Falam yudhifna ahadun, hakuna aliyetupa dhifa, yani kwa maana hakuna aliyetukaribisha kwamba jamani njoni njoni hapo kwetu, karibuni huku, hakuna. Fantalaqa bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ila manzilihi, akatuchukua mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ila manzilihi, kutupeleka nyumbani kwake. Wa indahu arba'u a'nuz, akiwa ana mbuzi wawili wanne. Faqala li, akaniambia, ya Miqdad, ewe Miqdad, jazzi albanaha bainana arba'an, jazzi gawa, albanaha maziwa yake, bainana yagawe maziwa hayo baina yetu, arba'an, gawa mara nne. Fakuntu ujazzi'uhu bainana arba'an, nikawa ninayagawa yale maziwa mara nne. Fayashrabu kullu insanin nasiba, ikawa kila mtu anakunywa fungu lake, fungu la mtume, fungu la mimi na masahaba zangu wawili. Wanarfa'u li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nasiba, na tunampa mtume wa Allah fungu lake. Fahtabasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata laila, akachelewa kurudi siku moja bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, usiku mmoja, usiku fulani mtume alichelewa kurudi, ihtabasa, alizuilika huko. Fahaddathtu nafsi, nikaihadithia nafsi yangu, nikajiambia yani, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mtume wa Allah qad ata ba'd al-ansari, ameshawaendea baadhi ya maansari huko aliko. Faakala, atakuwa ameshakula huko, hata shabia, mpaka ameshiba. Nafsi yake inamwambia hivyo, mpaka dakika hii mtume hajakuja, atakuwa kapita kwa maansari huko kashakula, ameshashiba. Washariba hata rawiya, na amekunywa mpaka ametoshelezeka. Falau sharibtu nasiba, kwa nini nisinywe fungu lake? Lile fungu la mtume, kwa nini nisilinywe mimi? Nafsi inamwambia hivyo. Falam azal kadhalika, sikuacha kuwa kwenye mazingira hayo. Najiambia mtume bwana katakuwa chakula tu, bora ile fungu lake la maziwa mimi nilime tu. Hata qumtu ila nasibihi, mpaka nikasimama nikalichukua lile fungu lake. Fasharibtuhu, nikalinywa. Thumma ghattaitu alqadaha, thumma ghattaitu alqadaha, kisha nikafunika kile chombo cha maziwa, nikakifunika kitupu, lakini kafunika kana kwamba kuna kitu. Falamma farightu, nilipomaliza, akhadhani ma qaduma wa ma hadutha, akhadhani ma qaduma wa ma hadutha, yakanijia ya kupwa na ya kujaa, yani yakanijia ya mwanzo na ya sasa, ya zamani na mapya, Nikaanza sasa, yaani maana yake na kwamba anasema nafsi kaanza, ushakunywa vitu vya watu, ushakunywa maziwa ya Mtume sasa, utaona sasa, ndio maana yake. Fakultu, nikasema yajiu Rasulullahi, mara anakuja mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam jai'an, akiwa ana njaa, itakuwaje? Wala yajidu shay'an, na wala hatopata kitu, yani anakuja hapa hakuti kitu. Riwaya nyingine inasema akajiambia, waihaka, una nini Miqdadi? Ma sanata, umefanyaje? Asharibta sharaba Muhammadi, umekunywa kinywaji cha Muhammadi. Fayajiu, alafu Muhammadi aje, fala yajiduhu, asiyapate maziwa yake, fayad'u alaika, akuombee dua mbaya, fatahlik, utaangamia, fatadhhabu dunyaka wa akhiratuka, utakosa dunia na akhira. Nafsi inamwambia sasa, baada ya kuwa ameshakunywa fungu la Mtume Muhammad, sasa majuto yanaanza kuja. Anasema fatasajjaitu, nikajifunika shuka kutoka kulala. Qala, anasema wa alayya shamlatun min suf, nikuwa nina shamla, nina kipande cha shuka cha sufi ambacho alikuwa akijifunikia. Kullama rafa'tu ala ra'si, ninapokivuta upande wa kichwa, kharajat qadamai, miguu yangu inabaki wazi. Wa idha arsaltu ala qadami, nikikivuta kipande kile upande wa miguuni, kharaja ra'si, kichwa huwa wazi. Kipande kidogo tulichokuwa nacho. Qala, anasema waja'ala la yaji'uni an-nawm, usingizi ukawa haunijii. Kwa nini? Kwa ile hali alikuwa nayo kwenye moyo wake na nafsi yake. Mtume akija hapa nitamwambiaje? Waja'altu uhaddithu nafsi, nikawa naihadithia nafsi yangu kwamba vipi itakuwa hali leo. Qala, anasema Miqdad, wa amma sahibai fanama, marafiki zangu wale wawili wamelala, mimi usingizi haunijii. Fabaina ana kadhalika, nikiwa kwenye mazingira hayo, idhakhala Rasulullah, ghafla akaingia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, fasallama, akasalimia taslimatan yusmi'u liyaqadhana, akasalimia salamu ambayo anamsikilizisha aliye macho, wala yuqidhu naima, lakini salamu yake haimuamshi aliyelala, kwa maana aliyelala haisikii, aliye macho ataisikia. Na hii wanasema wanazuoni kuchunga hisia za aliyelala, kumchunga aliyelala, kutokumsumbua. Thumma ata almasjida fasalla, kisha akafika sehemu ya kusali. Masjid kwa maana sehemu ya kusali, wa ila ashaingia msikitini tayari. Kwa hiyo Miqdadi ni miongoni mwa masahaba waliokuwa wakilala msikitini katika ahlu sufa, Miqdadi. Thumma ata almasjida, kisha akafika sehemu yake ya kusali, fasalla, akasali. Na inawezekana ikawa ni tahiyatul masjid. Thumma ata alqadaha, kisha akaenda kwenye thumma ata alqadaha, kisha akakiendea kile chombo cha maziwa ambacho ni ada yao wenyewe. Mtume akifika pale anafungua, anakunywa, anaondoka zake. Fakashafahu, akakifungua, akakifunua. Falam yara shay'a, hakukuta kitu. Kwenye riwaya nyingine, baada ya kufanya vile, Miqdadi manake anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam farafa'a an-nabiy sallallahu, kwenye riwaya nyingine ambayo Sheikh hakuitaja, farafa'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'sahu ila as-samaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua kichwa chake kuelekeza juu mbinguni. Yad'u Allah, akiwa anamuomba Allah. Faqultu, nikajiambia, alana yad'u alayya fa ahlik, sasa ndipo ambapo mtume ananiombea dua ya maangamizi.
Hamaki. Faqala, akasema Rasul, Allahumma, ewe Allah, at'im man at'amani, mlishe atakayenilisha, wasqi man saqani, mnywishe atakayeninywisha. Anasema Mtume hakuulizia fungu lake baada ya kuona kwamba chombo hakina kitu. Waghtanimtu ad-da'wa, waghtanamtu ad-da'wa, waghtanamtu ad-da'wa, ightanama yaghtanim, waghtanimtu ad-da'wa, nikachukua fursa ya yale maombi, nikachukua fursa, maana nikajalia yale maombi kuwa ni ghanima, ni ngawira kwangu, nikatumia fursa ya ile dua. Atakayemlisha Mtume hapa kashaombewa dua kwa Allah, Allahumma at'im man at'amani. Atakayemlisha Mtume hapa kaingia kwenye dua, wasqi man saqani. Fa'amadtu ila shamla fashadadtuha alayya, fa'amadtu ila shamla, nikakikamata kile kishuka changu, fashadadtuha alayya, nikajifunga, faqumtu, nikasimama, ila shafra, kukiendea kisu, faakhadtuha, nikakichukua kisu, thumma ataitu al-a'nuz, kisha nikawaendea wale mbuzi, faja'altu ajtasuha, nikawa ninawagusagusa kwa kuangalia na papasa kuangalia, ayuha asman, nani aliyenona zaidi katika wambuzi nimchinjie Mtume. Faadbahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ili nimchinjie Mtume wa Allah. Fala tamurru yadi ala dar'in wahidatin, fala tamurru yadi ala dar'in wahidatin, ukawa mkono wangu haupiti kwenye ziwa moja, illa wajadtuha hafila, ila kila ziwa nikiligusa la wale mbuzi nalikuta limejaa maziwa. Fa'amadtu ila ina'in liali Muhammadin, yamejaa yale maziwa ya wale mbuzi kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoomba kule, Allah akatengeneza jambo, maziwa yale yakajaa maziwa, maziwa ya mbuzi yakajaa maziwa. Fa'amadtu ila ina'in liali Muhammadin, jinsi ilivyokuwa mengi yale maziwa. Anasema fa'amadtu ila ina'in liali Muhammadin, nikaenda kuchukua chombo katika vyombo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vya familia ya Muhammad, vyombo vya familia ya Muhammad. Ma kanu yatma'una an yahlubu fihi, ma kanu yatma'una, hawakuwa wakitumai au kutarajia, an yahlubu fihi, ya kwamba wanaweza wakajaza hayo maziwa kwa ukubwa wa kile chombo na uchache wa maziwa. Fahalubtu hatta mala'tu alqadaha, nikakamua yale maziwa mpaka nikakijaza kile chombo. Thumma ataitu bihi Rasulullah, kisha nikamletea kile chombo cha maziwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ama sharabtum sharabakum al-laila, ama sharibtum, shariba yashrabu, ama sharibtum sharabakum al-laila, kwani hamkunywa fungu lenu la maziwa usiku? Ya Miqdad, e Miqdad. Qala, anasema Miqdadi, faqultu, nikamwambia, ishrab ya Rasulullah, wewe kunywa ewe Mtume wa Allah. Farafa rasahu ilayya, akanyanyua kichwa chake kunitazama. Faqala, akasema, ba'du sawatika ya Miqdadu, mal khabar? Ba'du sawatika ya Miqdadu, yani kuna jambo umefanya Miqdadi, kuna jambo baya umefanya, kuna jambo baya umefanya Miqdadi. Baadhi sawati, sawa ni kitu kibaya. Baadhi sawatika ya, kuna jambo baya hapa umelifanya Miqdadi. Mal khabar, hebu niambie kuna nini? Qultu, nikamwambia, ishrab, kunywa. Thumma al khabar, kunywa kwanza, habari itakuja baadaye. Fashariba, akanywa, hata rawiya, mpaka akatoshelezeka kwa kinywaji. Thumma nawalani, kisha akanipa kilichobaki. Fasharibtu, nikanywa. Falamma Falamma ariftu, nilipojua anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kad rawiya, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ameshatoshelezeka, wa asabatni da'watuhu, na nikajua kwamba ile dua imeniangukia mimi, Allahumma at'im man at'amani, dhahiktu, nikaanza kucheka, hatta alqaitu ila al-ardh, mpaka nikaanguka ardhini kwa kucheka. Anasema wanazuoni, na sababu ya kucheka kwake Miqdad kwanza ni kule kuondoka kwa huzuni aliyokuwa nayo baada ya kuona mtume ameshakunywa na ametoshelezeka. Lakini kadhalika sababu ya furaha yake ni kwamba dua ya mtume imemwangukia yeye. Kacheka sana Miqdad mpaka akaanguka. Nichukua hiyo picha, mtu anacheka mpaka anaanguka chini kwa shida ya furaha. Mtume bado yuko kwenye gagaziko, anamuuliza Miqdad, mal khabar, kuna nini kwani yani Miqdad? Fa akhbartuhu, ndipo nikampasha habari. Faqala, akasema hadhihi barakatun nazalat minas samaa, hii ni baraka imeshuka kutoka mbinguni, ewe Miqdad. Yani kuzalikana haya maziwa muda ambao kwamba mlishakamua mkanywa fungu lenu, yakapatikana maziwa kwenye wakati usiokuwa wakati wa kupatikana maziwa tena, ni kinyume na ada. Hii ni baraka, ni rehma kutoka kwa Allah. Fahalla a'lamtani, sasa kwa nini Miqdadi usingelinijulisha, hata nasqiya sahibaina, ili tukawanywesha maziwa haya na wale wenzetu wawili. Fakultu, nikasema walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa aliyekutuma wewe kwa haki, idha asabatni wa iyyaka albarakatu fama ubali man akhtaat, muda wa kuwa baraka zimetupata mimi na wewe, sijali nani ziliyemkosa. Tosha ya Rasulullah, shapata dua yako, nishakunywa, sisi mambo mengine tusiangalie, kana kwamba anakusudia hivyo kumwambia, muda wa kuwa baraka imetupata mimi na wewe, sijali iliyemkosa. Hadithi hii inatufundisha nini? Kumwombea dua aliyekunywisha au aliyekulisha, ya imma kukulisha kwenye mwaliko au nje ya mwaliko. Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Tuishie kwenye hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili tutakuja kuisoma darasa lijalo insha Allah. Faida zinazopatikana katika hizo ni kuichunga hali ya aliyelala, kuichunga hali ya aliyelala. Babu zako kalala, wewe unaingia tunawasha taa, sio muda wa kuwasha taa, unakera wenzako, sio sawa. Au unapiga makelele, au unafungua mziki, au unafungua sauti kubwa ya redio, sio sawa. Sio mafunzo ya Mtume swalla sallam. Mafunzo yake yalikuwa anachunga hali ya anayelala. Lakini kadhalika mazingira aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruma na upole kwa masahaba wake, na subra aliyokuwa nayo na ukarimu aliyokuwa nao alayhi salatu wassalam.